Miradi mbalimbali ya ujenzi ya nyumba za kisasa kwa sasa umeanza na miradi mipya inayoendelea kuibuliwa ili kuweza kupunguza na hatimaye kupunguza changamoto na hatimaye kuondoa changamoto hizo kabisa ya makazi ya wananchi wetu. Ndugu viongozi na wananchi, wakati Mheshimiwa Rais analizindua na kulihutubia Baraza la 13 la Wawakilishi, alisema kwamba serikali itaendelea kusimamia maendeleo ya miji kwa kuwapatia wananchi nyumba bora za makazi, na kwa kipindi hiki itaendelea kuwakamilishia ujenzi wa nyumba mpya 4715 katika maeneo mbalimbali ya Unguja na Pemba. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Ikiwemo nyumba hizi za Chumbuni. Hili litafikiwa bila shaka yoyote ile, kwani shirika la nyumba pamoja na wizara linaendelea na jitihada ya kuwajengea na kujenga nyumba katika maeneo mbalimbali ya Unguja na Pemba. Ndugu wananchi, ndugu viongozi, ubunifu mkubwa unafanywa na shirika letu la nyumba chini ya mkurugenzi makini ndugu yangu ndugu Sultan, tumpigie makofi mengi sana, kwa kutafuta mbinu mbalimbali za kuhakikisha wananchi wanafaidika na miradi hii na wanaweza kuzinunua nyumba zinazojengwa zikiwemo kuzungumza na mabenki ya kibiashara na kufanikiwa kutia saini hati za makubaliano na mabenki hayo ili kuwawezesha wananchi kupata mikopo itakayowawezesha kununua nyumba hizo. Aidha, shirika limeanza utaratibu maalum na rahisi kwa wananchi kulipa kwa awamu kwa awamu hadi mtu anapokamilisha malipo. Tumeambiwa hayo hapa kwamba anapokamilisha malipo anakabidhiwa nyumba yake pamoja na utaratibu wa kukopa bila ya riba. Tuliambiwa hapa na viongozi hawa, na mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza shirika la nyumba kwa ubunifu wenu huo. Kwa niaba ya Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais mstaafu, hii itasaidia sana katika kuharakisha upatikanaji wa soko kwanza wa nyumba zenyewe zinazojengwa na kutoa fursa kwa shirika la nyumba pia kutekeleza miradi mingine. Kwa niaba ya Mheshimiwa Makamu wa Pili mstaafu, naomba nikupongezeni sana shirika la nyumba. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, nimeelezwa hapa kwamba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi ameelekeza asilimia 40 ya nyumba hizi zitakazojengwa katika mradi huu zitengwe kwa ajili ya upatikanaji wa wananchi, yani upangishwaji wa wananchi wasio na uwezo wa kununua moja kwa moja. Ili Mheshimiwa Mkurugenzi na timu ya wizara yetu ya ardhi, kwa kweli tunakupongezeni sana kwa kutenga nyumba hizi asilimia 40 kwa ajili ya kuwakodisha wananchi wanyonge wasio na uwezo wa kununua. Na huu ndio uzalendo wa kweli.
Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi katika marais wa Afrika, sio Afrika Mashariki, katika marais wa Afrika ambaye ni rais ambaye ameonyesha mwelekeo maalum kwa kuwajali wananchi wake hasa katika shughuli za maendeleo. Kwa hiyo tangu ameingia madarakani Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi hajapumzika hata siku moja, na kwa bahati mbaya sana alipoingia madarakani aliikuta nchi iko katika msukosuko mkubwa sana wa kiuchumi. Kipindi kile tulikuwa tuna maradhi ya COVID. Mipango ambayo Dr. Hussein aliyokuwa akituelezea nini na nini anataka kukifanya, tulikuwa tunajiuliza, mzee, hizi shughuli utazifanya vipi? Hela iko wapi? Yeye kitu alichotuambia kitu kimoja, nyinyi jipangeni, kila mmoja kwenye majukumu yake, wapi nitapata hela nitajua mimi. Kwa kweli Dr. Mwinyi ni rais wa mfano, lazima tumtunze, tena tumtunze, tumtunze, tumtunze.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hii ni CHUM TV.